Tulipata changamoto za huku Kifuru, changamoto za miundombinu ya barabara, lakini zilichagizwa sana na kukatika kwa kile kivuko cha pale kwa masista. Sasa baada ya kupata hizo changamoto, sisi kitaalamu tukazifanyia upembuzi yakinifu kujua mahitaji halisi ya changamoto zetu. Kwa hiyo cha kwanza tulitaka kujenga kivuko kile kilichokatika tukirudishie, alafu cha pili tuje tujenge na hapa. Sasa wakati tunaendelea tukapata wazo lingine la kutafuta njia mbadala ya kuweza kufungua hilo eneo wakati miundombinu mikubwa inajengwa. Kwa hiyo kuna ile barabara inayoitwa Puma Msome,
NST.
tutaijenga kwa kiwango cha changarawe. Ile inaanza Jumatatu. Wakati inaendelea ile, baada ya wiki mbili tutaanza ujenzi wa lile daraja la pale kwa masista. Ni box culvert la midomo mitatu, litagharimu shilingi milioni 600. Mkandarasi atakuja baada ya wiki mbili. Tukimaliza zile kazi zote za kule tunahamia hapa. Hapa ni box culvert kubwa la midomo minne na linahitaji shilingi milioni 700. Kwa hiyo kazi zote zitakwenda. Tutaanza na ile ya kwanza, itaunga na ya pili, tukimaliza kule tunahamia hapa. Kwa hiyo nadhani baada ya miezi minne mbele hizi changamoto zote zitakuwa zimeisha. Sasa tuanze kuishi kwa amani, tuachane na habari ya mafuriko. Lakini baada ya kuja tena nimeona changamoto nyingine. Huu mto unaanza kula makazi. Kwa huu nao tunaufanyia utaratibu, tuje tuwekee magabioni, mnayajua?
Umeona unahama. Ndio.
Yale mawavu yanayowekwa mawe ndani.
Ndio.
Tutajenga huku pembeni, tutanue barabara yetu vizuri, maji yahamie katikati ya mto. Sawa ndugu zangu?
Ndio.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Sasa injinia, hapo hapo unajua napenda kuchukua nafasi hii pamoja na viongozi wenzangu ambao tuko hapa, Mheshimiwa diwani, waheshimiwa wenye viti wawili, kwa sababu tayari tumekuja kwenye mtaa mwingine, kuishukuru sana serikali kwa kuweza kutupatia hela ya emergency, kwa sababu kama nilivyosema kule kwamba hela ya emergency sio rahisi kutoka kirahisi rahisi, na kama mnavyojua haya maeneo yalikuwa hayako kwenye bajeti, kwa sababu bajeti yetu inaanza mwezi wa 7. Barabara zitatengenezwa lakini kuanzia mwezi wa 7. Kwa hiyo hii imepatikana emergency. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa ushirikiano wetu ambao pia tumeshirikiana na wananchi ambao mnaona mpaka hapa sasa hivi nguvu za wananchi. Kwa kweli mimi nawapongeza sana wananchi wa mtaa wa Kifuru pamoja na hapa, wanajitolea sana sana sana. Naona kwa sababu niko kwenye magrupu wanavyochangishana, lakini unaangalia kabisa kwamba sehemu kama hizi hata mchangishane miaka 10 hamwezi kumaliza, kwa sababu hili ni eneo kubwa linahitaji pesa nyingi. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuona umuhimu huo wa kusema kwamba hili eneo na lenyewe linaweza kuingia kwenye emergency. Tunawashukuru sana na tunategemea umekuja mtaalamu, tunajua baada ya hicho kipindi ulichokisema haya mambo yatarekebishika. Lakini kama ulivyoona changamoto zingine, changamoto huku ni kubwa sana, changamoto za barabara. Tunajua sehemu zote changamoto za barabara zipo, lakini sisi tunataka tupate sehemu ya wananchi kutoka na kuingia. Yaani watu wawe wana sehemu mbadala ya kuingilia na kutokea. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru Rais wetu Mama Samia, na tunaomba aendelee kutuangalia jimbo la